Mungu alisema nguvu ya mambo haya yote itatokea kwenye maombi. Tuongeze nguvu ya kuomba. Nguvu haya yote ambayo Mungu anasema na sisi kutokea, itatokea kwenye maombi. Kwa kila mtu aende zaidi kwenye maombi. Haleluya. Aongeze nguvu ya maombi, aongeze stamina ya kuomba. Nguvu haya yote tumesema mengi tangu siku ya kwanza mpaka jana, lakini Mungu alisema yote tuliyosema, nguvu itakayofanya yaonekane, yadhihirike, itatokea kwenye maombi. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa maombi yanatakiwa yaongezeke sana kwa kila mtu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Naomba niende kuwakumbusha kwamba katika vitu ambavyo tulisema hasa hasa wale wanaobomoa wa ulimwengu wa roho wanavifanya, nilichotamka cha kwanza miongoni mwa mambo kadhaa nilisema siku ile ni kuiba au kuvuvia hali inayomfanya mtu asikilize lakini asisikie. Haleluya. Atazame lakini asione. Ukiona nimeuliza swali kama hili la jambo Mungu alisema jana halafu watu wamesahau, maana yake tumepiga kitu lakini hatujajua namna ya kukishinda. Siku ile tunapiga zile nguvu na kama ni watu, kama ni wajumbe wa shetani wamejipenyeza kwa siri na nini, tulipiga kwa, niliona kila mtu kwa kweli anashughulika, lakini tulielewa tunafanya nini. Haleluya. Ndicho nilikuwa nasema ndugu, isiwe kwa hisia. Yani Mungu atusaidie kwenye ufahamu, tuelewe tunachofanya. Nilisema na mimi nilisema katika Roho Mtakatifu kwamba watu wa Mungu si kwamba uwezo wao wa kushika vitu ni mdogo kiasi hicho. Haleluya. Mimi najua watu wa Mungu wana ufahamu mkubwa, wana akili nyingi, wana uwezo mkubwa. Lakini ikishakuja kwenye jambo fulani lenye manufaa ya kiroho, yani linakwenda masikioni na kuyeyuka muda huo huo. Usifiki hawa watu walipokuwa shuleni, wengine wao waliweza hesabu ngumu kuliko kusikia Mungu amesema nguvu ya maombi inahitaji. Lakini hesabu waliiweza, kushika neno nguvu ya maombi inahitajika, imewashinda kuishika. Haleluya. Wengine walishika vitu vya kikemia, ni vigumu kuvishika, walivishika. Lakini neno moja tu la kanisani lile lenye manufaa linasema halikai. Majitu magumu magumu ya kikemia waliyashika. Tutakwenda pamoja. Huku kwenye jiografia unauliza nchi gani na miji mingapi inaitwaje na nini na nini, wanajua kila kitu, walishika. Haleluya. Lakini waulize watu watatu waliompita yule ndugu aliyekuwa amepigwa na majambazi, na mwingine atasema mtoza ushuru. Na wamesikia na wamesoma, haikai. Mambo ambayo kwa akili ya kawaida ungedhani ni rahisi, lakini kwa soni ya kiroho ya manufaa ya kimungu hayakai. Mambo magumu ambayo manufaa yake si ya kiroho na si ya milele yanakamatwa vizuri. Hiyo siri naomba muijue sana. Na mimi nikiongea haya msifanye mchezo. Yaani kama unapigana hiyo vita, dhamiria. Hiyo vita ni mbaya na ni kubwa. Na Na imo kanisani. Jina la Yesu libarikiwe. Tunashika vitu vigumu na vinakaa. Unaenda pale umepata mkopo, halafu unakwenda kwa manager si wa Pride si afisa mikopo, anakufundisha namna ya kufanya biashara, unafanya hivi, unafanya vile, unavishika vyote. Lakini kwenye neno la Mungu unasikia kesho kuulizwa jana ulisikia nini, hukumbuki. Formula za kufanya biashara na kutafuta wateja ulizopewa na afisa mikopo zote ulishika. Haleluya. Unapata ajira, kiongozi wako wa kwenye ajira anakuambia kazi zako zitakuwa hizi na hizi, we bwana unashuka kwenye maeneo masoko, masoko bwana, kutafuta wateja 1 2 3 1 2 3 1 2 3, vyote unashika na kila siku mpaka unakuwa mfanyakazi bora. Njoo kwenye neno la Mungu, unasikia kesho ukiulizwa, kwanza haisubiri kesho, ibada ikiisha ukaulizwa tena ulikuwa unasikiliza nini, ukumbuki. Ninyi msidhani hili jambo ni mchezo. Hii ndio vita. Tunakwenda pamoja. Msidhani jambo hili ni dogo, hii ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama napigana vita, hebu pigana na hii kitu. Pigana nayo kabisa, pigana nayo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Pigana nayo. Kanisani tungekuwa tunaleta karatasi baada ya somo tunafanya mtihani, ungeshangaa. Kule shule mambo yalikuwa magumu, mtu anapata 90, 80, magumu. Alafu somo kama hili liishe, leta mtihani uone. Wapendwa, tuliulize swali la kwanza, tuliorodhesha misingi mingapi waliojenga mitume ya kanisa? Orodhesha, wala sio hata kufafanua, orodhesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiulizwa dalili za kichocho, taja dalili za kichocho. Jina la Yesu libarikiwe. Hayo mambo ambayo yana maana duniani lakini kwenye uzima wa milele hayana maana, tunayashika na tunayaweza na ni magumu. Mambo yenye manufaa ya uzima wa milele tunayapoteza kwa urahisi, na bahati mbaya hatuumii kwamba tumeyapoteza. Unapoteza lakini huumii kwamba nimepoteza. Kule ya kule ukisahau, nazungumza haya kwa sababu wote mmepita shuleni, wengine mmefika mpaka form 4, wengine darasa la 7, wengine darasa la form 6, lakini angalau kila mtu amefanyaje? Ukienda kujiandaa na mtihani ukasahau, ulali mpaka unaweka maji kwenye karai, unaweka miguu, usisinzie, uyalazimishe kuingia. Neno la Mungu kuisahau hamna shida, unaenda unalala kana kwamba hakuna kilichotokea. Tunakwenda pamoja. Yale ukisahau unaumia na husinzii. Haya mbinguni ukisahau hujali, unaendelea kama hakuna kitu kimetokea. Hivi ni mnaona ni kawaida? Mnaona ni kawaida hii? Hivi hamuoni kwamba kuna kitu kisicho cha kawaida kipo? Mbona hata hamnijibu jamani? Hamuoni kwamba kuna kitu sio cha kawaida kipo? Kuna kitu sio cha kawaida. Na Na kanisa lisipojua hizi mbinu za shetani, tutajifunza siku zote, lakini hatufikii ujuzi wa kweli mpaka tujue mbinu za shetani. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Hagai sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Biblia inasema katika mwezi wa saba siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mwaionaje sasa? Je, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi hii na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Naomba twende katika Ezra sura ya 3. Ezra sura ya 3 tutaanza na mstari wa 8 mpaka wa 13. Hata mwaka wa pili wa kufika kwao nyumbani kwa Mungu huko Yerusalemu, mwezi wa pili, Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki na ndugu zao wengine makuhani na Walawi na watu wote waliotoka katika uhamisho na kufika Yerusalemu, wakaanza nao wakawaweka Walawi hao wenye miaka 20 na waliozidi ili kuisimamia kazi ya nyumba ya Bwana. Ndipo wakasimama Yeshua na wanawe na ndugu zake Kadimieli na wanawe, wana wa Hodavia, pamoja, ili kuwasimamia hao wafanyakazi katika nyumba ya Mungu, wana wa Henadadi pamoja na wana wao ndugu zao Walawi. Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamuhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa walioiona nyumba ya kwanza Wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilikana mbali sana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Habari hii tunarudi kwa Nehemia. Niliwaambia aliongoza wajenzi wa ukuta wa Yerusalemu wakati wakitoka uhamishoni huko Uajemi na Babeli. Lakini katika majenzi hayo hayo wengine walisimamia ujenzi wa hekalu. Nehemia yeye alisimamia ujenzi wa mji. Ezra na Yoshua walisimamia ujenzi wa hekalu katika urejeo huo wa kutoka Babeli. Haleluya. Walimeikaa Babeli na kabla namna vyoenda Babeli nimeshawaambia, Nebukadreza alipiga sana, piga sana. Aliua watu wengi, wanawake wengi walitendwa jeuri, na wengine walichukua mateka wengi, walichukua mateka wengi, wakapelekwa hali wamefungwa, wakaenda Babeli, wakaishi miaka Babeli miaka 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Falme kule zikabadilika, dola zikabadilika, wakiwa huko huko walienda dola ya Babeli kitawala, walirudi dola ya Uajemi ikiwa ndiyo inatawala na ya Umedi. Dola zilibadilika wakiwa huko huko. Bwana wetu Yesu asifiwe. Na katika kurudi kwao walikuwa na mambo wanapaswa kufanya. Mojawapo ya mambo walipaswa kufanya ni kujenga hekalu, kwa sababu hekalu Nebukadreza alivunja lote lile alilojenga Sulemani. Mnavyojua Sulemani alijenga hekalu, ilikuwa limevunjwa lote, halipo wakati huo. Mji wote ulikuwa umechomwa moto, umevunjwa. Kwa hiyo Nehemia alisimamia masuala ya kujenga mji, hasa ukuta. Lakini kila mtu kwa namna yake pia alikuwa anashughulika na kujenga nyumba yake ya kuishi. So umetoka uhamishoni bwana. Haleluya. Wanatengeneza makazi pia, mambo yote yanaenda kwa wakati mmoja. Huku anatengeneza makazi, huku anajenga hekalu, lakini pia na ukuta wa mji pia nao pia unapaswa kujengwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nyakati tofauti na kwa namna tofauti, kila mmoja kwa nafasi yake alitekeleza jukumu lilompasa katika huko kurudi kutoka uhamishoni na kuijenga tena Yerusalemu na Yuda kwa ujumla. Katika majukumu hayo, juzi juzi tuliongea habari ya Nehemia na majenzi ya ukuta wa mji. Leo nataka tugusie kidogo majenzi ya hekalu. Haleluya. Ambayo yalikuwa akisimamiwa na huyu mtu anaitwa Zerubabeli mwana wa Shealtieli. Zerubabeli mwana wa Shealtieli alikuwa ni mtu wa kabila ya Yuda na kimaalumu sana mtu wa nyumba ya Daudi. Kwa hiyo kama wasingekuwa ufalme umevunjwa katika nyakati hizo, alipaswa kuwa ndio mfalme wa Yuda, kwa sababu nyumba ya Daudi ndio walikuwa wanarithishana ufalme wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu tayari ni koloni la wengine, ni koloni la Waajemi, hakuna ufalme, lakini hata hivyo walimheshimu. Kwa upande wa watu wakao ng'ambo hii ya Yuda, wakampa kuwa gavana au liwali. Liwali maana yake gavana. Kama vile tuliwahi kutawaliwa na Uingereza, mtawala wetu ni Malkia Elizabeth au mfalme, kutegemea ni wa kike au wa kiume wa Uingereza. Lakini kwenye makoloni mnapewa mtu ambaye atakuwa anawasimamia, anaitwa gavana. Tuliwahi kuwa na magavana wa Kiingereza hapo, Edward Twining, Sir Turnbull na wengine wengi. Wengine waliokuwa Richard anaitwa Richard nani? Turnbull nadhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao walikuwa magavana wanatawala, wamewekwa na malkia watawale huku kwenye makoloni yake. Bwana Yesu. Kwa hiyo na Zerubabeli alipewa atawale Yuda, koloni la Waajemi. Tunakwenda pamoja. Kwa alikuwa hawezi kuitwa mfalme kwa sababu kule Uajemi kuna mfalme. Yeye anakuwa liwali. Kama Pilato. Wakati wa Rumi kulikuwa mkubwa ni Kaisari, makoloni yake yote Anaweka maliwali. Kipindi cha Yesu anasulubiwa, liwali wakati huo alikuwa anaitwa Pilato. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nifafanue mpate elimu. Unajua kusoma Biblia usisome kama gazeti. Unasoma unaelewa na story unayosoma, unajua kuunganisha. Kwa nini iko hapa? Kwa nini imeandikwa hivi? Kwa nini iko hivi? Haleluya. Kwa mimi ni mwalimu, kwa ninapofundisha nataka watu wajue hicho walichokisoma kinatokea wapi, kinahusiana vipi na kingine na kingine na kingine. Haleluya. Kwa Zerubabeli alikuwa kabila ya Yuda, lakini pia alipewa heshima na watawala wa kule Uajemi awe liwali kwa upande wa hiyo nchi ya Yuda wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wa jamii ya Daudi, wa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo kimsingi alipaswa kuwa ndiyo mfalme. Nadhani walimpa nafasi hiyo kwa sababu hiyo. Kwa sababu hata hivyo alikuwa ndio mtawala. Na nadhani wakoloni walikuwa na utaratibu huo. Machifu waliwaacha wanawasaidia. Wale ambao tangu hapo kabla ukoloni walikuwa machifu waliendelea kuwapa nafasi ya kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maandiko yanasema katika kazi hiyo watu walifika mahali wakajielekeza kwenye nyumba zao zaidi. Kumbe na nyumba ya Bwana nayo inatakiwa kujengwa. Ukisoma, hatujasoma ilipoanzia Hagai sura ya kwanza, lakini ile story ya sura ya pili inaanzia ni mwendelezo wa sura ya kwanza. Kwa sababu watu hao wametoka uhamishoni, wana jukumu la kutengeneza makazi yao, wakati huo wana jukumu la kujenga mji, wakati huo wana jukumu la kujenga nyumba ya Mungu, hekalu. Yote ni majukumu yao. Sasa watu wakajielekeza zaidi kwenye nyumba za kwao, nyumba ya Bwana ikaachwa. Nyumba ya Bwana ikaachwa. Kwa Hagai akatumwa na Mungu kwenda kuwaonya kwamba kwa nini mnapata kidogo mahali mmetumia nguvu nyingi. Mnalima mashamba makubwa, mnapanda mbegu nyingi, kama ni biashara mnaweka mitaji mikubwa, kama ni masomo mnawekeza sana muda, hamlali na ada kubwa kubwa, mnatafuta shule nzuri. Tuna shule zinaitwa nzuri na zingine si nzuri zinatafutwa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mnafanya mambo kwa kadri ya uwezo wenu, lakini mnapata kidogo, matokeo hakuna. Mnaelewa ninachoongea? Hivi mnadhani hiki ninachoongea kuna mtu kinamhusu hapa? Kabisa. Mnafikiri hiki kitu nasema kuna mtu hapa kinamhusu? Haleluya. Yote yalikuwa ya muhimu na si dhambi. Kujenga nyumba yako ukaipendezesha haina dhambi. Lakini na nyumba ya Bwana nayo inakuhusu. Nyumba ya Bwana inakuhusu na ya kwako pia inakuhusu. Sasa kwa mazingira alivyokuwa, watu wakajielekeza kutengeneza makwao, nyumba ya Bwana ikaachwa. Sasa kila wanachofanya hawapati matunda. Ametumia maneno ya kinabii, lakini uhalisia ndio huo. Haleluya. Ametumia lugha ya kinabii. Mnapanda vingi, mnavuna vichache. Hivyo vichache navyo mkivileta tena, Mungu anasema ninavipeperusha. Mungu ni una kwanza kule umepata kidogo. Haleluya. Na hicho kidogo kinafika nyumbani, kinavyoyeyuka mikononi mwako hata huelewi. Mlishawahi kusikia watu wanasema mimi nashika hela haikai? Haikai hiyo sio issue, maana hela inatakiwa izunguke. Mimi nadhani ukisema hela haikai unakosea kanuni za kifedha. Fedha haitaki kukaa. Yaani ukitaka hela ikae, wewe unakaribisha tu umaskini. Hela haitaki kukaa, hela inatakiwa kuzunguka. Ndio shughuli ya pesa. Pesa Shughuli ya pesa ni kuzunguka. Pesa haikai na ni sahihi isikae. Haleluya. Kiuchumi pesa haipasi kukaa. Mama Mkerere ni mchumi kuliko mimi. Haleluya. Pesa haipasi kukaa. Na mimi nilisoma uchumi pia. Ule ni uchumi tu vile vile kama mwingine, lakini sisi tulikuwa tunaita agricultural economics. Lakini ni uchumi tu kama uchumi mwingine. Mimi nilisoma uchumi katika mojawapo ya kozi za kilimo. Haleluya. Kwa tunaita rural economy, baadaye wakabadilisha ikaitwa agricultural economics. Sasa fedha haitakiwi kukaa. Kwa hiyo lugha msiitumie. Fedha inatakiwa izunguke. Zungusha hela. Fedha sio ya kuangalia. Pesa sio ng'ombe. Zungusha pesa. Ikiingia leo itoke ili ije ilete nyingine. Ndio shughuli ya pesa. Pesa sio kutazama tazama. Haleluya. Lugha nzuri ambayo nakubaliana nayo ni ile kusema napata pesa lakini siioni. Maana yake matokeo yanatokana na mimi kupata ile pesa nabaki vile vile. Nakumbuka nilipata milioni. Hivi ile milioni ilipoisha ilikuwa imefanya nini? Sioni. Hiyo ina maana zaidi. Haleluya. Nilipata milioni 3. Hivi zile milioni 3 ziliisha zikiwa zimeniachia nini? Hiyo lugha ni ya maana, inaeleweka zaidi kuliko kusema haikai. Pesa haitaki kukaa, inataka izunguke. Lakini kizunguka na wewe unaona yale matokeo ya ule mzunguko. Haleluya. Matokeo ya mzunguko wa pesa yako yaonekane. Sasa kama hayaonekani, hiyo inaitwa kwa lugha ya Hagai imepeperuka. Tunakwenda pamoja? Kwa lugha ya Hagai hiyo pesa imepeperuka. Kwa akasema mnapanda vingi halafu mnavuna vichache. Mkivileta nyumbani au ghalani mwenu, mimi nakuja na vipeperusha. Kwa hiyo huvioni. Unakumbuka ulikuwa umepata, lakini sasa ulichokuwa umepata ukioni tena. Haleluya. Akasema tena, Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu wapi? Kwake. Tafsiri yake anashughulika na mambo ya kwake. Mmeacha kushughulika na mambo ya nyumba ya Bwana, kila mtu anashughulika na mambo ya kwake. Sasa sisi sote tukiondoka hapa, kila mtu akishughulika mambo ya kwake, alafu nyumba ya Bwana itashughulikiwa na nani? Kwani nyumba ya Bwana ni nani? Si ndio sisi wenyewe? Kila mmoja akisema mimi nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana, mimi na mambo yangu na mambo yangu, wote tukamaliza na hata mimi na mambo yangu. Kwani mimi naishi kanisani? Si nina nyumbani kwangu? Haleluya. Kwani mimi nikimaliza kufa watoto wangu watakuja kurithi kanisa? Sina mimi pia nawaza nikifa watoto wangu wanarithi nini? Kwani watarithi kanisa? Mimi ndo nishinde tu hapa peke yangu, alafu baadaye nikifa watoto wangu watarithi kanisa? Tukiamua kila mtu aende kwenye mambo yake, na mimi pia nina haki ya kwenda kwenye mambo. Kwa sababu mimi nikimaliza sitarithisha watoto wangu kanisa. Ni kweli kwa kuwa nipo wanakula, kwa sababu kanisa linanipa chakula. Lakini nikifa unafikiri ninyi mtaendelea kuwapa chakula? Tuambiane ukweli. Sasa hivi kwa sababu nipo wanakula, kwa sababu mnanipa chakula. Lakini mimi na hakika siku sipo hawatakula. Hamtawapa chakula ninyi. Na hawatakuja kudai baba yetu alianzia ujana wake hapa, akamalizia ujana, nguvu zake zote za ujana hapa, mpaka akawa mzee hapa, tunakuja kudai share. Hakuna.
Nitawapeleka tu mahakamani, wamekuja kufanya fujo kanisani. Mimi nasema ukweli, tuambiane ukweli. Wakija na hoja hizo mtawapeleka mahakamani, wamekuja kulifanyia kanisa fujo. Lakini hawadanganyi. Baba yao kuanzia nguvu zake za ujana zote alimalizia hapo. Haleluya. Akazeeka na uzee wake nao akaweka hapo. Sasa amekufa. Kwa mkisema mwe mnaenda kwenye mambo yenu, hata mimi na haki ya kwenda kwenye mambo yangu. Si ni sawa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mkisema tuache kanisa kila mtu aende kwenye mambo yake, na mimi na haki ya kwenda kwenye mambo yangu. Niliwahi kwa challenge siku moja. Nikasema wewe ukipata mgeni unasema mchungaji, nina mgeni leo sitakuja kanisani. Si ndio? Mtoto akichemka unasema mchungaji, leo sikuwa kanisani, mtoto alichemka. Hivi mimi wale wa kwangu ni mawe hawachemkaji? Mbona kila siku mnataka mimi mnanikuta kanisani tu? Mimi akichemka wa kwangu na mimi nisije kama wa kwako alivyochemka na wewe hukuja. Hivi kuna kanisa hapa? Tukubaliane, tuambiane ukweli. Mimi wa kwangu ni mawe. Hawachemkaji. Si ndio? Mnataka kila siku mnikute kanisani kwa sababu wa kwangu hawachemkaji. Au mimi nimetulijwa sipatagi wageni. Mimi nikipata wageni mnataka mnikute hapa. Haleluya. Mwanangu akichemka mnataka mnikute hapa. Haleluya. Ninyi mbona wakwenda kichemka hamji na mnasema sikuja kwa sababu mtoto alichemka? Jina la Yesu libarikiwe. Ila ambao mimi wa kwangu akichemka mnataka nikiacha. Siku hizi mchungaji hata ibada ameshaanza kuacha na ibada. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hiki kikafanya watu wakawa hawafanikiwi kuacha nyumba, kwa sababu sio kwamba hawana sababu, wametoka uhamishoni wengi wao, wana haki kutengeneza kwao pia, lakini haihalalishi kuacha nyumba ya Mungu. Ndicho nachoongea. Sio kwamba Mungu hajui kwamba wanatengeneza makazi na wao, lakini haihalalishi kuacha nyumba ya Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa wakahalalisha, kila mtu akaenda kwake, wakahalalisha. Wana decorate, wanaweka mapambo kwenye nyumba zao, na Mungu akawaona akasema, ninyi mnakimbilia kwenye nyumba zenu zenye mapambo, alafu nyumba ya Bwana mnaiacha inaharibika. Weka vigae marumaru nini nyumba za kwao. Nyumba ya Bwana hata msingi hawajengi. Kuna wakati unashangaa, kuna wakati unaweza kusema tofali moja, unakuta kabisa idadi ya waliokwenda kutoa tofali na waliobaki wamekaa hawawezi kutoa tofali kama wanalingana. Hivi kweli hao waliokaa hawawezi kutoa tofali kweli? Hawatoi kwa sababu ni nyumba tu ya Bwana. Ingekuwa ya kwao wangetoa zaidi ya tofali moja, ila kwa sababu ni ya Bwana, wacha tu iharibike. Jina la Yesu libarikiwe. Mwingine acha ibada leo, amesema matofali siendi, ikipita nitaenda ibada ijayo kukiwa hakuna tangazo la aina hiyo. Hivi nyumba yako ikivuja utasema leo siendi kulala huko, inavuja. Halafu baada ya hapo na atamaliza huko kuvuja. Si utarudi? Hata ukirudi baada ya wiki 5 Utaikuta inakungoja na inaendelea kuvuja. Umejitegea, umetegea mtu. Sasa ukisema leo kuna shughuli kwa nyumba ya Bwana, ngoja nisiende, nikuta wameshamaliza, umemtegea nani? Nani umemtegea ambaye utakuja ukuta ameshafanya? Ni nani huyo? Kwa Mungu akawaambia ni kwa sababu hiyo mnapanda vingi, mnavuna kidogo, mnaacha nyumba ya Bwana. Haleluya. Akasema ni kwa sababu hiyo mnakula lakini hamshibi, mmeacha nyumba ya Bwana. Haleluya. Akasema ni kwa sababu hiyo mnajifunika lakini hampati joto, ni kwa sababu mmeacha nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni kwa sababu hiyo mnafanya kazi, mwisho mwezi mnapata mishahara. Ndio ile lugha yetu nasema napata pesa siioni. Sasa si mfuko umetoboka na umetobolewa na kuacha nyumba ya Bwana, utaiona wapi imedondokea barabarani? Kwani ukiweka hela kwenye mfuko umetoboka, itaka kuangukia si huko huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Itaangukia kwenye bodaboda, kwenye daradara, barabarani, itaangukia popote. Anasema mnafanya kazi, mnapata mshahara, huku mmeacha nyumba ya Bwana, mkiweka mfukoni zinapitiliza, kwa sababu nyumba ya Bwana mmeiacha. Na mimi natoboa mifuko. Mnaacha nyumba ya Bwana, na mimi upande wa pili natoboa mifuko yenu. Mnaelewa hiyo lugha ya Mungu? Jina la Yesu libarikiwe. Unaacha nyumba ya Bwana, Mungu anakuja anatoboa mfuko. Kile ulichosema simpi Mungu, na wewe mwenyewe hukipati. Umeshaelewa vizuri? Umesema hiki simpi Mungu, na Mungu anasema hata wewe hutakipata. Simpi Mungu, na anasema hata wewe hukipati. Atakula mpita njia, wacha aokote tu ale, lakini wewe hutakila. Kwa hiyo hiyo ni sura ya kwanza ambayo sikuwa hasa ndio nilikuwa nimelenga kusema, lakini kwa sababu ndio imezaa yale ya sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Yale ya sura ya pili, ndipo sasa Mungu akaja akawaambia hao viongozi kwa neno la Bwana, kwa neno la kinabii. Kiongozi aliyekuwa liwali wakati huo Zerubabeli na Yoshua mwana Yehosadaki aliyekuwa kuhani wakati huo, kuhani mkuu. Kaja akawaambia, nani amebaki miongoni mwenu aliyeiona nyumba ile ya kwanza, ile ya Sulemani? Sasa ndio alikuwa niongelea ilivyokuwa nzuri. Unajua ukisoma yale majenzi ya Sulemani, yale madhahabu kila mahali, madhahabu ilikuwa nzuri mno. Haleluya. Nani ameona ile nyumba ya kwanza? Wakati huo wameshaanza kujenga msingi, maana sura ya kwanza walikuwa hawajaanza kabisa. Baada ya kusikia ule ujumbe wakaanza kujenga, sasa kuna msingi. Haleluya. Sasa Mungu anawaambia saa hizi hii mnaona msingi tu. Wale mlioona ile nyumba ya kwanza na utukufu wake, mnaonaje huu msingi, hii hali ya sasa? Haleluya. Si mnaona kama hakuna kitu? Kilinganisha ile nyumba iliyokuwa imenakishiwa madhahabu kila mahali na hii hapa msingi wa mawe peke yake, si mnaona kama sio kitu? Mungu anawaeleza. Lakini Mungu akawaambia, kwa lile neno nililoagana nanyi mlipotoka nchi ya Misri, kwamba Roho yangu siku zote atakaa katikati yenu, na neno lile litakaa imara katikati yenu, msiogope. Haleluya. Akasema, nilipowatoa Misri nilisema nanyi neno langu kwamba nitakuwa pamoja na ninyi. Haleluya. Na nikatia roho yangu katikati yenu, na nikasema roho wangu atakaa pamoja na ninyi. Akasema zingatieni kwamba hata kama mnaona hiki mnachokijenga sasa kama si kitu, lakini kwa kuwa lile neno linakaa katikati yenu, lile neno liko pamoja na ninyi, na yule roho wangu yuko pamoja na ninyi, hii utukufu wake utakuwa mkubwa kuliko ile ya kwanza. Akawaambia Zerubabeli na Yoshua, viongozi wanaosimamia huo ujenzi, jitie nguvu, iweni hodari. Akaambia wajenzi wote, watu wa nchi wote, jitie nguvu, kumbukeni neno nililokwisha kuambia. Lile neno nililowaambia halijaondoka katikati yenu. Lile neno nililowaambia bado linaishi pamoja na ninyi. Kwa neno hilo haya mnayoona ni madogo yatakuja kwa ni utukufu kuliko ule wa kwanza mnaokumbuka. Haleluya. Kwa kuwa neno langu linakaa pamoja nanyi na roho wangu anakaa katikati yenu, Roho atawawezesha. Nguvu ya yule Roho na lile neno msipoliacha nililowaambia toka nikiwatoa Misri, bado na sisi tunalo, ndilo neno imara tunatembea nalo tulilopata kutoka Yesu alipokufa msalabani. Haleluya, haleluya. Hakuna jambo litashindikana. Huu msingi mdogo tunauona, tutakuja kuona utukufu mkubwa. Wewe anza tu na hicho kidogo, anza tu. Kama ni maombi, usiseme sijui kuomba. Hayo hayo madogo, ongeza nguvu ya hayo, ongeza bidii ya hayo katika jina la Yesu. Kama ni huduma hiyo hiyo katika udogo wake, ifanye kwa moyo na kwa kuipenda. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kama unaona mnakuja kwenye mkesha na kwenye ibada, unaona wengine kama hawaelewi, endelea. Hiyo itakuja kugeuka kwa utukufu katika jina la Yesu. Utatoa sadaka zako, unaona kama hazifanyi kitu, endelea. Anasema maadamu lile neno linakaa katikati yenu na yule Roho yuko pamoja na ninyi, nyumba hii utukufu wake utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa nyumba ya kwanza. Ile nzuri mnayoikumbuka, ile ya dhahabu mnayoikumbuka, iliyopambwa kila mahali, nyumba hii itapendeza. Haleluya, haleluya. Kwa maneno hayo hayo na kwa watu wale wale yakaandikwa katika kitabu cha Ezra. Kitabu cha Ezra si cha kinabii, ni historia. Kwa hiyo huu ni unabii hapa, lakini kule kwa Ezra ni masimulizi ya mambo yaliyokuwa yanatokea enzi za huu unabii. Umenielewa vizuri? Hagai ameandika kwa lugha ya kinabii, Ezra imeandikwa kwa lugha ya kimasimulizi, lakini matukio yalikuwa yanasimulia tukio lile lile kwa lugha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nauliza, mnaona, mkiona hii, wale mlioona ile ya zamani nzuri, hamuoni kwamba hii si kitu? Ukienda kwenye Ezra unamwelewa vizuri. Kwenye Ezra tumesoma walipoweka ule msingi, wale ambao hawakuona ile ya zamani wakafurahi mno. Haleluya. Wakaita makuhani na Walawi wana wa Asafu, wakaimba kama alivyoelekeza Daudi mfalme wa Israeli. Haleluya. Makuhani wakafanya huduma kwa sababu angalau wana msingi. Walikuwa hawana nyumba, wametoka uhamishoni, hawana nyumba ya Bwana. Wakafurahi, wakafurahia ule msingi, wakashangilia. Lakini wale makuhani wa zamani na wale Walawi na wale wakuu wa zamani Waliopigwa wakapelekwa Babeli, walioona ile nyumba nzuri ya Sulemani iliyopigwa wakakata tamaa, wakiangalia msingi wakakumbuka na nyumba iliyovunjwa katika uzuri wake. Wale wakalia, wale wazee. Ni tukio la miaka 70 iliyopita, kwa hiyo walikuwa ni wazee kweli. Haleluya. Ni tukio la miaka zaidi ya 70 iliyopita. Wale wazee wakalia sana kwa sauti kuu. Wanalia kwa sababu wanaona kilichopotea ni kikubwa. Wanalizwa kwa sababu kilichokuwa kimesimama kimebomolewa. Wanaangalia kilichokuwa kimesimama, kitu kizuri, nyumba ya Mungu nzuri imebomoka, ule uzuri haupo tena. Wazee wale wakalia sana kwa sauti kuu mno, kwa sauti kuu sana, kwa sababu waliwahi kuona hali ya kanisa. Unajua tulipokaa hapa kuna watu waliwahi kuexperience wokovu wa kweli. Kuna wengine wameingilia kwenye shamra shamra yawe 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 yawe. Haleluya. Chuchuma, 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 inuka, inuka. Wakimaliza hapo waambie maombi, hamna. Utadhani sio wale walikuwa wanacheza. Waambie kutoa, utadhani sio wale walikuwa wanashangilia wanacheza. Mitindo ya kila aina. Waambie sasa tuende kwenye vitu vya kiroho vizuri. Haleluya, haleluya. Utadhani sio wenyewe. Kiambia wakeshe wanakimbia. Huo ni mkesha ambao 8 ya 10 ya mkesha itakuwa ni yawe yawe. Hiyo sawa. Lakini robo tatu ya muda ni maombi. Jina la Yesu libarikiwe. Mkesha ambao robo tatu ya muda ni maombi, huwaoni. Wale wakashangilia msingi, maana hawajai kuexperience wokovu, uzuri wa wokovu, uzuri wa nyumba ya Bwana. Hawajawahi kuingia katika malango ya Bwana. Haleluya. Hawajawahi kukutana na kitu. Waandishi wa Zaburi wanasema ingieni malangoni mwake kwa furaha, halafu ingieni nyumbani mwake kwa kusifu, malangoni mwake kwa furaha. Vyovyote vile. Jina la Yesu libarikiwe. Ili unaanza kuingia kwenye nyumba ya Bwana, unasikia moyo wa ibada umekukamata, unakwenda ndani ya nyumba ya Bwana. Kuna kitu tayari umeshapokea toka mlangoni. Unapoingia kwenye nyua za nyumba ya Bwana unazamia. Hawajai kukutana nayo wala hawajui. Jina la Yesu libarikiwe. Hawajawahi kuiona wala hawajui kwenye maisha yao. Jina la Yesu libarikiwe. Wakafurahi, wakashangilia. Wale wa zamani wanaoijua ule uzuri wa nyua za nyumba ya Bwana, ule uzuri wa malango ya nyumba, na hii ya watu kwenda kwenye vya kwao, nyumba ya Bwana wanaiacha. Tutajenga kweli? Wazee wanalia, waliona ile nyumba ya kwanza wanalia, tutajenga. Mungu akaja kuwatia moyo, akawaambia lile neno nililowaambia bado lipo, bado linafanya kazi, bado liko imara. Yule roho niliyewapa bado yupo, nitamimina juu yenu, atawawezesha. Mungu akawatia moyo, akawaambia jipeni moyo, muwe imara tu, muwe hodari. Utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa ile nyumba ya kwanza.
Sikio Mungu anasema hayo, Hagai anaongea kwa lugha hiyo, lakini Ezra anasema walikuwa wamekuja, wameimba, wameshangilia, wale wengine wakalia. Hagai anaandika kwa lugha rahisi, anaandika lugha inayosema wale mlioona ile ya kwanza, mkiangalia hii si ni kama si kitu. Lakini Ezra kwa sababu yeye ni msimulizi, Yesu hatoi kinabii, anatoa kimasimulizi, anasema waliitana wakakusanyika ili wamshukuru Mungu kwa kujenga msingi. Walioshukuru ni vijana ambao hawajaona ile ya zamani. Wazee waliona zamani wakalia. Ule msingi tu ukawakumbusha mengi mno, ukawakumbusha historia ya zamani, ukawakumbusha walikotoka, ukawakumbuka walivyomwona Bwana, ukawakumbusha walivyosimama na Mungu, ukawakumbusha ule utukufu wa Mungu ulikuwa unajaa kwenye ile nyumba, ukawakumbusha maneno mengi. Baada ya kushangilia wakalia, kalia sana sana, mpaka Biblia inasema waliolia na walioshangilia sauti zikachanganyikana, mpaka mtu akawa hawezi kutofautisha nani anayelia na nani anayeshangilia. Kelele nyingi, mchanganyiko wa vilio na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuita kujenga. Mungu anatuita kujenga, na anasema yeye mwenyewe atakuwa pamoja na sisi. Ni lile neno lake ambalo ndio hili hili naloliongea, kwa sababu Mungu hakuleta hili somo bure. Hili neno litakuwa pamoja nasi. Huyu Roho aliyeleta huu ufunuo atakuwa pamoja na sisi. Tulijenge kanisa. Kanisa lirudi kwenye utukufu wake. Ninachoendelea ni kile cha jana. Lazima iwe wito. Lazima ujisikie Mungu anakuita kujenga. Usiogope mwanzo mdogo. Alikuwa anawaambia msiogope stage ya msingi, nyumba itakuja kuwa nzuri tu. Usiogope hapo unapoanzia. Anzia hapo hapo unapoanzia. Anzia namna hiyo hiyo unayoanzia, lakini anza, usibaki kama ulivyokuwa kabla ya masomo haya. Anza, usiogope unavyoanza, usiogope unakoanzia, lakini anza kwa jina la Yesu. Anza kuchukua hatua kwa jina la Yesu. Anza kubadilisha maisha kwa jina la Yesu. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Anza kufanya huduma kwa jina la Yesu. Anza kutembea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Usiogope unapoanzia. Usiogope unapoanzia. Huu msingi unaouona utakuja kwa nyumba yenye utukufu. Simama. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sisikii sauti za watu wote. Sema Bwana Yesu. Asante. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunifia msalabani. Asante kwa kulipa gharama kwa ajili yangu. Asante kwa upendo unaonipenda. Kwa sababu hata nisipofanya vizuri unanitafuta bado. Nimegundua hii sauti ni sauti ya upendo wa mtu anayenitafuta. Na huyo mtu ni wewe Bwana Yesu. Huyo mtu ni wewe Bwana Yesu. Ninaitika. Ninaitika. Katika unyonge nilio nao, katika udhaifu nilio nao, katika mwanzo mdogo ninaoudhani, ninakubali kulishika hili neno na huyu Roho kwa mwanzo mdogo, kwa mwanzo mdogo nitakaoanza nao, kwa hatua kidogo nitakazoanza kuchukua, Kwa maamuzi ambayo yataonekana kama sio makubwa, lakini ni maamuzi ya kwenda mbele, ni maamuzi ya kuitika wito wa kujenga kanisa, wito wa kujenga mahali palipobomoka, wito wa kujenga palipoharibika. Ninajisalimisha kwako katika wito huu. Ninaanza sasa, ninaanza sasa. Siogopi udhaifu wa msingi. Naanza sasa, narudi kwenye msingi, naanza kujenga juu ya msingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaanza sasa, kuanzia leo napokea ujenzi huu, kujenga juu ya huu msingi kama wito, kama wito, kama wito, na uingiza moyoni kama wito. Naitika wito, nitatekeleza wito, nitaishi ndani ya huu wito, nitatembea ndani ya huu wito katika jina la Yesu. Nitakaa ndani ya huu wito, nitahudumu ndani ya huu wito katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba endelee kuomba sasa, endelea kuomba katika hatua ya kwanza kujenga. Chukua hatua, usiogope mwanzo mdogo. Mwambie Bwana, mwanzo wangu huu mdogo, mwanzo wangu huu mdogo unaofanana msingi ambao watu waliona si kitu, kwa huu huu ninaanza, kwa huu huu ninaanza. Leo iwe ni ibada ya maamuzi, iwe ni ibada ya maamuzi, yawe ni maombi ya maamuzi ya kuomba nguvu ya lile neno na nguvu ya yule Roho kutembea pamoja na sisi katika yale maamuzi. Watu waliokuwa hawakeshi waamue, waliokuwa hawaombi waamue, waliokuwa hawatoi waamue, walikuwa wameshindwa kusamehe waamue, waliokuwa wameshindwa kujitoa kwa Bwana waamue, waliokuwa kwa namna zote mapenzi ya Mungu ndani mwao yamepotea waamue, waliokandamizwa na nguvu ya dhambi waamue leo katika jina la Yesu, waamue leo, waamue leo. Mwanzo mdogo utakuinua katika jina la Yesu. Yamashakarabosaka yamashakarabondo yabazanda yamashakarabondo rabagateka seke yamashapokoriabagateka seke yamashapokoriabagateka seke yamashaboko yabagateka seke yamandaraboko yabagateka seke yamashapoko yabagateka sete rabosaka yamashakarabondo yabagateka seke yamashako yabagateka seke yemoshapoko yabagateka seke yenda rabondo yabazanda rabosaka yimashaka yanda raboko yabagaseka yabosaka yamashaka raboteka seke yamashaka rabondo yabagaseka yamashako yabagateka seke yamandaraboko yabagateka seke yamashapoko yabagateka seke yamashako yabagateka seke yamashapoko yabagateka seke yabadaraboko yabagateka seke yindaraboko yabagasata rabosaka yamashakariandaraboko yabagateka seke yimondori yabazandarabosaka yamashakaraboko yabagateka seke yamashako yabagateka seke yamandaraboko yabagateka seke yamashapoko yabagateka seke yandaraboko yabagaseta rabosaka yandaraboshepoko yabagateka seke yamashako yabagateka seke yamashepoko yabagateka seke yamandaraboko yabagateka seke yameshikori yabakariandaraboseko yabagaseke yamashapoko yabagateka seke.
Machoni pa watu wengine, usijitazame kwamba wewe ni mdogo machoni pa watu wengine. Usijitamani, usijidharau kwamba unachokifanya hakitamaniki machoni pa watu wengine. Usijilinganishe na kikubwa cha watu wengine. Usijidharau, usijidharau, usijidharau kwa sababu ya kidogo na namna yako ya kwanza ambayo inaonekana ni ndogo. Anza katika ndogo hiyo, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe, neno lake liko pamoja nawe. Bwana anayekuita kuanza yuko pamoja nawe. Bwana anayekuita kuanza yuko pamoja nawe.
Bwana ambaye anakuita uanze yupo upande wako, anasimama pamoja nawe. Bwana akutaka kuanza yupo pamoja nawe katika jina la Yesu. Yakaraboshaka yakaraboshaka ya baba baba yakarabondo ya bazandaraboshiki yapashakaraboke ya bagakekasiki.
Tukiwa tunaomba Mungu amenikumbusha kuambia ya kwamba jambo ambalo limefanya watu wengi wanabaki kama walivyo katika nyumba ya Bwana, wanaonekana kama hawana kitu ambacho wanakiweka au kukichangia au kukiongeza. Kuna hali ya watu imewaingia na kuwafanya kwa mateka, hali ya kujidharau, kujidharau ya kuona kila anachoweza kufanya hakitatazamwa vizuri kama kina, nitumie neno ambalo ni la Kiingereza zaidi, hakitaonekana kama kina sifa, labda nitumie neno hilo, machoni pa watu, value, yani thamani. Kitaonekana kama ni kitu ambacho hakikutakiwa, hakiko kwenye ubora, sicho watu ambacho wanabarikiwa nacho, na mambo mengine yanayofanana na namna hiyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe kitu chake anakinyima value, kipawa chake anakinyima value, anakinyima thamani yeye mwenyewe. Mchango wake kwenye ufalme wa Mungu anaunyima thamani yeye mwenyewe. Anaanza kujiambia, kuna hali ya kujiambia mwenyewe kwamba nitakachofanya hakuna atakayekithamini wala hakitaonekana kina thamani, hakitaonekana kama kuna kitu chochote kimeongeza. Kwa hiyo mwenyewe anaanza kuondoa thamani ya kile ambacho yeye angefanya. Anaanza yeye mwenyewe kuondoa thamani ya mchango ambao yeye angeweka na yeye kwenye ufalme wa Mungu. Yeye mwenyewe anaanza kuondolea thamani, anaanza kujinyima thamani, kujidharau. Kujidharau ndio Bwana ameniambia niwaambie, muondoe kujidharau, muondoe kujidharau. Unachofanya Mungu anakithamini. Unachofanya kina maana kwenye ufalme wa Mungu. Ulivyo una thamani kwenye ufalme wa Mungu, na unachofanya kina thamani kwa Mungu. Usijidharau. Usitangulize watu watasema nini au watu wanawazaje. Kuna mtu kila kitaka kufanya kitu kinachotangulia sio Mungu anawazaje, anatanguliza watu wanawazaje, na kisha tanguliza watu wanawazaje, anajikuta amekosa thamani, anajiona thamani yake machoni pa watu imeshapungua na kupwaya, anaacha kile ambacho angefanya. Hilo Mungu amesema kila mmoja asijidharau, kila mmoja asijidharau. Wote tulijenge kanisa la Bwana, tujenge palipobomoka, tutengeneze yaliyoharibika. Wale tuliowasoma wao waliweka msingi, lakini sisi maandiko yametuambia msingi hakuna weza kuweka, umekwisha kuwekwa tayari. Kazi yetu sisi ni kujenga juu ya msingi, lakini hatujengi msingi kama wale wana wa Israeli. Wao walijenga msingi, lakini sisi msingi umekwisha kuwekwa na hakuna mwingine aweza kuweka mwingine, ni ule uliokwisha kuwekwa tayari. Ila maandiko yamesema tujiangalie tunavyojenga juu yake. Hebu kila mmoja ajenge kwa jina la Yesu. Kila mmoja ajenge kwa jina la Yesu. Msingi uko tayari umeshawekwa. Kila mmoja ajenge juu ya ule msingi. Kila mmoja tofali lake kwenye ule msingi lina maana. Jenga kwenye ule msingi kutokea sasa. Usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo. Wala usidharau, hata kama kweli wanaweza katokea watu wengine wakabeza, usidharau. Usidharau hata ukisikia kuna aliyebeza, usidharau. Usidharau mwanzo mdogo. Usidharau. Inua mikono, sema Bwana Yesu, naanza kujenga. Naanza kujenga kwa mwanzo ule ule unaolingana na neema ulionipa. Nitatumia huo huo
Nitatumia neema hiyo hiyo uliokwisha kunipa, lakini naanza kujenga kutokea leo katika jina la Yesu. Amen. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu ya ibada ya leo. Asante kwa sababu yote uliotufanyia na yote uliosema nasi. Asante kwa sababu pia tuna sadaka tunataka kuzileta madhabahuni kwako. Tunazoomba uzipokee, uziridhie na kuzibariki. Tunajiweka tayari kwa ibada zinazokuja mbele zetu, kwanza ibada ya mkesha usiku wa leo, ibada ya kesho tutakapokutana kwa ajili ya maombi, na ibada ya Jumapili, zote mbili, asubuhi na jioni pia. Baba, tunaziweka wakfu, tunaomba uwepo kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida katika jina la Yesu. Amen.